Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimain bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi amma ba'd. Tukieleza fadhila za Suratul Baqara kama tulivyotanguliza na tulivyoona utukufu wa sura yote kwa ujumla na baadhi ya aya ambazo kwamba ziko ndani ya sura kama hii, Ayatul Kursi na aya zile za mwisho wa sura kama hii. Tunaona zaidi utukufu wa sura kama hii, namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akimtukuza mtu ambaye amehifadhi sura hii. Wakati alipotuma jeshi na akawauliza katika wale, nani katika nyinyi amehifadhi Suratul Baqara? Alipojitokeza mmoja wao akasema mimi nimehifadhi, basi Mtume akamwambia, wewe madamu umehifadhi, basi wewe ndo utakuwa ni amiri wao, wewe ndo utakuwa kiongozi wao. Yani Mtume akafanya ni kitu cha kumpambanua na kumtofautisha sahaba kutokamana na masahaba wengine kwa kuwa anayo katika kifua chake sura tukufu kama hii ya Al-Qur'anul Karim. Na ukiona namna waja wema masahaba tabiina walivyoitilia umuhimu, paka Abdurrahman bin Abil Ala Al-Lajlaj akimuhusia mwanawe asema, baba yangu aliniambia nikifariki na mkisha kunifinikia mchanga, basi naomba unisomee Suratul Fatiha na Suratul Baqara kabla hujaondoka kwenye kaburi langu. Yani namna walivyoitilia umuhimu na namna walivyoitarajia ile rehma inayoteremka kwa kusoma sura kama hii. Akamwambia mwanzo wa Suratul Baqara nisomee na Suratul Fatiha, yani Alif Lam Mim mpaka ulaika humul muflihun, Al-Fatiha na Al-Baqara mpaka ulaika humul muflihun, nisomee katika kaburi langu baada ya ushanizika. Namna walivyoitilia umuhimu na namna wanavyotaka zile thawabu za kisomo cha sura tukufu kama hii wazipate na rehma waipate inayoteremka kwa ajili ya kusoma sura kama hii. Na pia wale ambao kwamba walitaka mtu amsomee baada ya kumzika Suratul Baqara ni wengi katika waja wema, katika at-tabi'in. Mwangalie Ibn Umar, Abdullah ibn Umar bin Khattab akisema yustahabbu an yuqra'a ala al-qabri ba'da ad-dafni awwalu surati al-Baqara wa khatimatuha. Akisema yapendekezwa, ni vizuri isomwe katika kaburi baada ya kuzikwa ile maiti, isomwe hii mwanzo wa Suratul Fatiha, Suratul Baqara, Alif Lam Mim mpaka ulaika humul muflihun, na mwisho wake lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi mpaka mwisho wa Suratul Baqara. Hizi aya za mwisho na hizi aya za mwanzo, ili yule maiti apate rahma ya sura tukufu kama hii, mwanzo wa sura hii na mwisho wake, na insha Allah Mwenyezi Mungu atampatia na zile zilioko baina ya mwanzo wa sura na mwisho. Huyu ni Abdullah bin Umar bin Khattab akisema kauli kama hii na akihimiza watu wafanye hivi. Kuna namna utaweza wewe ndugu mtazamaji ukamsomea mtu wako sura kama hizi, kama walivyoomba hawa waja wema na kama walivyohimiza masahaba na tabiina, ukaenda pale baada ya shazikwa na ukamsomea. Na kunao pia ukasoma kisha ukamuomba ya Rabbi, na kuomba thawabu za kisomo hiki mpatie fulani kama zawadi. Hakuna zawadi kubwa ambayo kwamba itamfurahisha maiti wako kama zawadi ya Qur'an, kama zawadi ya thawabu. Hahitaji kingine, hahitaji mali, hahitaji starehe, hahitaji nguo. Wakati ule yahitaji umpelekee zawadi. Na zawadi kubwa ambayo waweza kumpelekea ni hiki kisomo cha Qur'ani, ama umpelekee thawabu ya hiki kisomo cha Qur'ani. Na kufanya hivi ni jambo ambalo kwamba limekubalika na ulama wote wa madhehebu yote manne, Al-Hanafia, Al-Malikia na Shafiia na Hanabila ama Hanbalia, wote wamekubali kufanya kama hivi, na ulama wametaja kwamba inapendekezwa, bali ndio ada ya Waislamu tangu na tangu bila ya pingamizi yoyote, kama alivyotaja Ibn Qudama katika kitabu chake Al-Mughni, asema wajara alayhi amalul muslimina min ghairi nakir, hakuna aliyekanusha wala aliyepinga hili kwamba usome wewe Qur'an kisha umuombe, ya Rabbi, naomba thawabu ya hii nilosoma umpelekee ni zawadi fulani bin fulani, ni wako, Unahusiana naye, ni shekhe wako, ni mwalimu wako, ni babako, ni mamako, atafurahi. Hakuna kitu kitamfurahisha zaidi kuliko hiki. Hata ambaye kwamba huhusiani naye, ukasema tu hawa watu hapa makaburini, mimi nasoma qul huwallahu ahad mfano mara tatu, ambapo thawabu yake ni thawabu ya Qur'ani nzima. Umombe ya Rabbi, thawabu za Qur'ani hii niliyoisoma wape zawadi hawa watu wa makaburini hapa, watafurahi zawadi kubwa kama hii. Je, yule wako ambaye kwamba ametangulia mbele za haki, yule mtu wako ambaye kwamba amefariki, umemsahau? Je, ama umkumbuka kwa dua? Je, ulipomzika kisha ndio basi hujawahi kumpelekea zawadi yoyote ya visomo? Basi fanya. Na we mwenyewe unaweza ukasoma ukamwambia mtu asome ampelekee, ni zawadi. Hili ni jambo ambalo kwamba linakubalika. Ash-Sha'bi asema kanat al-ansar yastahibuna an tuqra inda al-mayit suratul Baqara. Tuko pale pale katika fadhila za sura kama hii tukufu. Asema maansar, masahaba walikuwa wakipendekeza maiti asomewe hii sura, asomewe ili apate nafahat za sura kama hii. Na hii kwamba unaweza kumpatia mwenzako thawabu imekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa, fulani amekufa, je, naweza kumhijia mzazi wangu? Akamwambia naam. Fulani amekufa, naweza kumfungia yeye kwa niaba yake? Mtume akasema naam. Sasa hizi ni ibada mtu anaweza kumfanyia mwenzake, na kadhalika qiraatul Quran pia ni ibada. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe alipokufa, aliyekufa baada ya kuzikwa, Mtume akachukua kipande cha mti na akakiweka juu ya kaburi na akasema, hiki maadamu kitaendelea kumsabih Mwenyezi Mungu, na wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi, vitu vyote katika ulimwengu vinamtaja Mwenyezi Mungu na vinamsabih Mwenyezi Mungu. Sasa na huu mti niliouweka juu ya hili kaburi linamsabih Mwenyezi Mungu, na hii tasbihi ya huu mti itamnufaisha huyu maiti kumkhafifishia adhabu ya kaburi. Sasa ikiwa tasbihi ya huu mti itamnufaisha, kadhalika na wewe kisomo chako ama tasbihi yako itamnufaisha ukimsomea. Al-Imamu Shafi'i akisema wayustahabu an yuqraa ba'da dafni al-Quran wa in khatamu al-Qur'ana kullahu kana khaira. Inapendekeza baada ushamzika maiti umsomee Qur'ani, bali ukiweza kuhitimisha Qur'ani yote ni bora na ni vizuri zaidi. Kisha umtaje kwa jina haswa, ya Rabbi, na kuomba thawabu za nilichokisoma mpelekee fulan bin fulani, ili impumbaze na impunguzie, imfanyie takhfifu adhabu ile ambayo kwamba iko katika kaburi. Alimamu Dardir katika mashekhe wakubwa wa madhhabu ya Imam Malik asema, na mtu akifanya kama hivyo yahsulu lahu al-ajru insha Allah, itapatikana, atapata thawabu hizo ambazo kwamba amemtakia yule mwenzake ili zimfikie na zimnufaishe kule. Hii ndio njia ya mtu akitaka ima asome, aende tu katika kabri pale, ama ashazikwa asome tu. Na kuna njia ya pili, si lazima pale kwenye kabri, ni pale ama kwingine, umeketi nyumbani, umekaa msikitini, ukasoma Qur'ani pia inawezekana. Kisha baada ya kusoma ukasema nini? Thawabu za hiki kisomo kimfikie huyu, itamfikia na itamnufaisha. Kama ambavyo kwamba wangapi walikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumwambia, ya Rasulullah, nimefiliwa na mama yangu, je, nimchimbie kisima kama swadaka yake? Yani mtoto amchimbie mamake kisima, thawabu za ile swadaka ya yale maji atakayotekwa pale imfikie nani? Mama yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, naam, ukifanya hivyo itamfikia na atapata thawabu. Tukapata faida ya kwamba mtu anaweza akamtunuku aliyefariki katika watu wake, ama ambaye hata kama husiani naye, thawabu za kisomo ambacho kwamba anachokifanya. Al-Imamu Nawawi katika mashekhe wakubwa wa Ash-Shafi'iyya, madhehebu ya Imam Shafi, asema ninavyopendekeza mimi na ninavyoonelea mimi ni kwamba Iwe ile dua ambayo kwamba yuamuombea ama kile kisomo ambacho kwamba amemsomea, ampelekee ni kwa njia ya dua, ampelekee ni kwa njia ya dua kwamba na kuomba ya Rabbi umpe mfano wa thawabu nilichokisoma. Tofauti ndogo tu, maanake kuna wanaosema kile kile kisomo umpe kwamba ni yake nchake, kuna wanaosema thawabu, huyu amesema mfano wa thawabu, na zote ni pale pale tu, na ni mambo ambayo kwamba yamezoeleka na yanafanyika na yamefanywa na mashekhe wakubwa na hayana pingamizi yoyote mpaka kufikia baadhi ya mashekhe kusema kwamba ni ijmaa, wamekubaliana wanazuoni wote, kama huyu tuliyemtaja Ibn Qudama Al-Maqdisi katika Al-Mughni asema hii ni ijmaa, haina pingamizi, hakuna mtu ambaye kwamba analeta tashwishi yoyote katika jambo kama hili. Al-Imamu Ahmad bin Hanbal radhiallahu anhu, katika maimamu wakubwa tunaowajua wenye madhehebu, alikwenda akamwona mtu anasoma katika kaburi, anamsomea Qur'ani maiti ambaye ashazikwa ndani ya kaburi, amesimama yosoma. Imam Ahmad kwa ukali na kwa hasira akamwambia, ondoka, usisome kwenye kaburi, ondoka. Yule mtu hakufanya hasira, akaondoka. Kisha aliona Imam Ahmad akifanya hivi, akamuita Imam Ahmad akamwambia, ya Imam, wewe una mushkil na Abdurrahman? Akamwambia, la, sina mushkil na. Una mushkil na Abil Ala? Akamwambia, la, sina mushkil na. Una mushkil na Al-Lajlaj? Akamwambia, la, sina mushkil naye. Akamwambia, basi huyu amempokea babake, babake amempokea Abdurrahman kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha maiti asomewe mwanzo wa Suratul Baqara baada ya kuzikwa. Imam Ahmad akamwambia, una hakika na hilo? Akamwambia, naam, nina hakika na hilo. Akamwambia, kama una hakika na hilo, basi mwambie yule ambaye alikuwa akisoma arudi aende akamsomee. Hawa ndio maimamu wakubwa ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwabainishia haki, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwasakhirishia wenye kuwabainishia haki, hurudi na hubadilisha misimamo ambao kwamba walikuwa nayo, wakirudi kwenye msimamo ambao kwamba ni wasawa. Kwa hivyo, ndugu mtazamaji, inapendekezwa tufanyeni kwa wingi kupeleka zawadi. Lete la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, lete subhanallah, lete salatu ala nabii, soma Quran, kisha uombe zile thawabu zimfikie fulani bin fulani ulimkusudia katika maiti. Ni watu ambao kwamba hufurahi sana wakipelekewa thawabu kama hizi, na viswa ni vingi vya kuashiria, vingine ni ndoto, wengine wanajiliwa na wale ambao kwamba walikuwa wakisoma na kuwapelekea thawabu kisha wakaacha. Wanamuota mtu wake yuko katika huzuni, anamuota mtu wake amekasirika. Baadaye akifikiria, akizingatia yeye mwenyewe anafahamu kwamba nilikuwa na ada mimi nikimsomea huyu Qur'ani na nikimpelekea thawabu kisha nikawacha. Na akirudi anamuota tena yuko katika furaha. Na ndoto ya mu'min, ndoto ya kweli ni bishara Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpatia, na ikawa imewafiki kwamba ni kweli na ndivyo uhakika ilivyo. Tusiwasahau waliotangulia ili na sisi tusisahauliwe. Tuwakumbuke ili na sisi tukumbukwe, tuwanawirishie sehemu zao ambazo kwamba wako kwa dua na kuwapelekea thawabu. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni katika ambao kwamba watakumbuka wenzao kwa kheri kama Qur'ani ilivyoamrisha, walladhina yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.